Naam, mtazamaji wa Ayoma TV, mara baada ya kumalizika kwa fainali ya michuano ya CECAFA kwa upande wa wanawake na Uganda kutangazwa kuwa bingwa wa mwaka huu 2022, tuko na Selemani Makanya ambaye ni moja kati ya wadau wakubwa wa soka la wanawake, alikadhalika ni meneja wa timu ya Simba Queens. Naam, amefika hapa na alikuwepo tangu kuanza kwa michuano hii. Atatueleza ni kipi hasa ambacho amekiona na utofauti na upekee wa michuano hii uko wapi. Kiongozi, kwema?
Salama.
Naam, naona umeshuhudia fainali ya CECAFA, pengine umeondoka na lipi hasa kwenye michuano hii mwaka 2022 nchini Uganda?
Mimi nashukuru Mungu, finali ilikuwa ni nzuri, tumeona bato timu zote ambazo kwa upande wa Afrika ndo zinaenda kutuwakilisha AFCON. Ilikuwa ni mchezo mzuri, lakini sema katika mchezo yote lazima baada ya dakika 90 apatikane bingwa. Kwa hiyo baada ya dakika 90 Uganda kapatikana bingwa kwa magoli 3-1. Kikubwa tu ni kwamba wote wamecheza mpira mzuri, lakini Burundi walipata nafasi wakaweza kuzitumia, Uganda wamepata nafasi wameweza kuzitumia, mwisho wamekuwa mabingwa. Lakini kikubwa kwamba tuseme tu kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, soka la wanawake upande wa senior timu, tuseme sasa hivi kwamba Alina mwenyewe sasa hivi kwa yoyote ambaye anakuwa amejipanga vizuri anaweza kuwa kwenye renki nzuri ya ushindani, kwa sababu tumeona Uganda miaka hivi karibuni wamekuwa hawana timu nzuri, lakini tumeona leo wana timu nzuri ambayo imeweza kuwa mabingwa. Tumeona Burundi miaka yote walikuwa timu ya senior timu ilikuwa ina wachezaji wazuri, lakini leo tumekuja kuona kwa mara kwanza wanaingia finali. Kwa hiyo yote inaashiria kwamba tayari Burundi kwa kipindi walichokuwa wakipoteza walikaa chini wakatafakari na wakajipanga, hatimaye wamekuja, ni safari wamekuwa vizuri.
Naam, na ukiwa kama meneja wa kikosi cha timu ya Simba Queens, Simba imetoa wachezaji wengi sana kwenye michuano ya CECAFA. Ukiwa kama meneja pengine una kipi hasa ambacho unajisikia kwa sasa, na ni Simba ina kipi cha tofauti kinachowezesha wachezaji kupata exposure za kutosha kwenye timu zao za taifa?
Mimi nadhani kikubwa tu kwanza nishukuru kwamba wachezaji wetu waliokuwa kwenye timu za nchi zao, nimekuja kuangalia wamesaidia sana nchi zao, wamepambana, pia wameonyesha uwezo. Wachezaji wetu wako timu ya Burundi wameonyesha uwezo. Kuna wachezaji walioko kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Queens wameonyesha uwezo. Kwa hiyo kikubwa ni viashiria kwamba wanawakilisha nchi zao vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuwahamasa wachezaji kwamba sasa hivi mpira wa wanawake sio tena uhuni kama zamani walikuwa wanachukuliwa uhuni. Mpira umebadilika, imekuwa ni kazi, imekuwa biashara. Kwa hiyo naomba kwamba wale wenye uwezo wa kucheza mpira, wachezaji wenye viwango waendelee kucheza, waheshimu, kwa sababu unapotaka mafanikio lazima ufike sehemu uheshimu zile taratibu za kimpira. Kwa sababu mpira huwezi kusema tu kwamba unajua mpira basi ukaweza kufanikiwa. Lazima kwanza, kitu cha kwanza kikubwa ni discipline. Unapokuwa na discipline, nadhani kwenye maisha yote unaweza kufanikiwa. Lakini yote kwa yote, mimi naona wachezaji ni wazuri na naona tunaendelea. Leo nimeshuhudia vipaji vingi sana ambavyo nilikuwa sio kuviona. Kwa hiyo leo nimepata, yani kwenye mashindano nimepata elimu kubwa sana kwamba wapi mpira wa wanawake ulipotoka na wapi unaelekea. Kwa hiyo nadhani baada ya miaka miwili kutakuwa kuna maajabu sana kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kuna wachezaji wakubwa sana ni ambao inawezekana watashangaza dunia.
Naam, meneja, Tanzania kwa maana ya Twiga Stars imeishia hatua nusu fainali, kwa maana imeshindwa kuchukua hata nafasi ya tatu, na Twiga Stars ndio ambayo ilikuwa tishio zaidi kwenye michuano hii. Pengine kipi hasa kimeenda tofauti kwa upande wa timu ya Twiga Stars na kipi kifanyike kuhakikisha kwamba mara nyingine makosa hayajirudii?
Mimi nadhani ni mpira, ni football, mpira umechezwa nao wamejitahidi kwa upande wao, inawezekana kwa bahati yao wakawa wameishia hii hatua walioishia, lakini yote kwa yote ni kwamba tu tunarudi nyumbani. Shirikisho, bahati nzuri katibu mkuu alikuwepo, rais alikuwepo, na watendaji wengine walikuwepo, wameona. Kwao ni swala tu la kurudi nyumbani na kwenda kujipanga. Hakuna sehemu ya kurusha lawama, kwa sababu mpira ni mchezo ambao kwamba unahitaji matokeo. Baada ya dakika 90 lazima atapatikana bingwa, atapatikana mshindi wa pili, mshindi wa tatu. Kwa yote kwa yote viongozi wa shirikisho walikuwepo, wameona, watarudi nyumbani kwenda kujipanga. Kikubwa tu ni kwamba timu zetu ziweze kugawanyika, kwamba kila timu iweze kuwa na benchi lake, ili kila mwalimu aweze kupata room ya kuweza kufanya uchaguzi wa kutafuta, kufanya selection na kutafuta wachezaji, yani mwisho wa siku aweze kufanikiwa, kwa sababu tumeona kwamba hata wenzetu hapa kila timu zinakuwa na technical bench, under 17 inakuwa na benchi lao, under 20 inakuwa na benchi lao, senior team na benchi lao. Kwa hiyo inakuwa inatoa room kwa kila mwalimu kwa upande wake kuangalia na kufuatilia wachezaji ni wapi ambao wanahitaji kwa mashindano haya, kwa anakuwa anapata nafasi nzuri. Kwa hiyo yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, nafasi tuliyopata inawezekana tuliopangiwa. Hii ni mwanzo wa mashindano, sio mwisho. Kwa hiyo tunarudi nyumbani kujipanga. Nadhani mashindano yajayo tunaweza tukafanya vizuri, kwa sababu sio kwamba labda timu yetu ilikuwa vibaya sana.
Sana sababu tumeona leo mechi ya leo wamecheza vizuri, kwamba ndio hivyo, ni kwamba tumezidiwa tu kidogo, wenzetu wamepata nafasi wakazitumia, basi tu wakawa wameweza kushinda.
Mchezaji wako bora kwenye michuano hii ni yupi?
Nadhani mchezaji bora tumewasikia hapo amemtangaza Fazila Ikweputi, mchezaji kutoka timu ya taifa ya Uganda, lakini tumeona mfungaji bora ametoka Tanzania Opah Clement Sanga, lakini yote kwa yote Opah, Fazila wote mimi naweza nikasema ni wachezaji wangu bora kwenye mashindano hayo kwa sababu wamepambana kwa kadri ya uwezo wao.
Tutazamie Fazila kumuona na uzi mwekundu na mweupe kwenye klabu ya Simba Queens.
Nadhani ni swala la muda kwa sababu tunavyoona wachezaji walikuwa ni wengi hapa, hatuwezi kusema tu Fazila, tumeona hata Burundi kuna wapi, tumeona Burundi wapo, tumeona Ethiopia kuna yule kapteni wao, kuna mchezaji Alageshi mchezaji na jezi namba 7, tumeona mchezaji namba 14, wapo wengi. Kwa hiyo inawezekana ni swala la muda tu, kwa sababu unavyojua hata sisi sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye mashindano ya CECAFA ambayo yatafanyika mwezi wa 8 nchini Tanzania. Kwa hata sasa hivi sisi tuko kwenye mawindo kwa ajili ya kujenga timu, kwa sababu lengo na madhumuni ya Simba msimu huu ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa mabingwa, tuweze qualify kuelekea hatua ya pili.
Naam, kocha, mimi meneja ni kushukuru sana na nikutakie maandalizi mema ya majukumu yanayofuata.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani sana bwana. Huyo ni Selemani Makanya, meneja wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa maana ya Simba Queens, wadada hao ambao ndio machampioni wa soka la wanawake nchini Tanzania, naye alikuweko hapa kunako michuano ya CECAFA nchini Uganda ndani ya Njeru, na ametueleza kipi haswa ambacho amekiona na ametoa shauri tofauti tofauti kuelekea kwa shirikisho la soka nchini alkadhalika kwa soka la East Africa kwa maana soka Afrika Mashariki. Endelea kusalia kwenye kurasa zetu pendwa za Ayoma Media kuendelea kupata kile kinachojiri kutoka hapa, ikiwa ni fainali na tayari bingwa ashatawazwa ni Uganda kwa mara nyingine tena. Shukrani.